TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwanga.
Allah amhifadhi, Allah ampe umri mrefu wa kuitumikia dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amzidishie afya njema, Allah ampe uwezo wa kuzidi kuihudumia dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amezungumza mengi na sana amejikiti kwenye watu kuwa na tabia nzuri hasa katika mshikamano, na lile ambalo litaboresha yote hayo ni kuwa na tabia ya kusameheana moja, na kutokuwa na tabia ya kuwa na beef. Maanake mtu unamwekea mtu beef fi dunya wal akhirah, sintomsemeza, tuko tunapita tunatoweka, hayatotusaidia lolote mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka akaileta mifano ya watu wazuri, wazee wetu kina Sheikh Yahya, kina marhum Sheikh Yusuf Mahmud, na kuonesha visa ambavyo watu walikuja wakawatukana wakahamaki, lakini wao wakatabasam na wakatoa msamaha. Kwa kweli linapotajwa jina la Sheikh Yusuf Mahmud, roho zinatikisika, nyoyo zinatetemeka. Alifanya kazi kubwa mzee wetu huyu. Kwa kweli tunamwomba Allah kwa huruma wake ampe pepo yake. Mpaka Sheikh akafika kwenye habari za ndoa, bimaana kuonesha ndani ya ndoa pia lazima pawepo umoja, lazima pawepo kusameheana. Mpaka akaingia kwenye mambo ya kuhusu kuongeza mke wa pili. Hapo nikaanza kuona sura za watu zinatabasamu kwa kuwa ameenda kule ule upande wao, na akasema kabisa siku ya leo iko upande wenu. Yani ina maana anayetaka kumwombea shekhe dua ya kuongeza mke wa pili afanye ile wanaita full stop. Ima kuhusu mimi nitasema baadaye. Naam. Kwa kweli ndugu zangu, kikao kimepita salama, alhamdulillah. Na muda unakwenda na kuna watu wana ruhusa, lakini ruhusa zimetoka, lakini mtu anakumbuka, bana, usisahau kuwa leo nataka nyama za vitunguu, na muda unaisha. Kwa hiyo tutatoa fursa kwa maswali matatu au matano. Maswali matatu, lakini mgeni ruhusu tufanye matatu. Tujitahidi mpaka 5:30 tumalize, wa kwenda sokoni kuemea wakaemee, wenye stoki waende kupika, tuweze kuondoka inshallah. Maswali matatu. Anaye swali la kwanza anaweza akapandisha mkono, na akiona mtu hawezi kusema atuandikie. Tunaweza kumpa mic. Sheikh anasema hata tukimpa mic haina tatizo inshallah. Kwa hiyo anaweza kuwa na swali, anaweza akapandisha mkono akauliza inshallah. Karibuni. Na ikiwa maswali hakuna, sisi tutakuulizeni nyinyi. Naam. Na Maido ana swali, mpe mic hapo Sheikh. Mpe bi mkubwa mic hapo.
欢迎使用 JBA 品牌音响。
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutufikisha siku ya leo kwa mapenzi yake na huruma wake, na akatujalia miongoni mwa Waislamu. Sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba zake na watu wa nyumbani kwake, pia na atakayefuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Allahumma amina. Swali langu la kwanza hasa kabisa naulizia Sheikh, mimi nauliza maana saizi hapa kwetu nchini Burundi panaona mama ambao tunadai kama tuko Waislamu kweli, shungi tunazivaa na tuna wandugu baadhi yetu ni makafiri, wanapofishwa kama ada yetu gesi tunavyojuaga gesi tunakwendaka kuwasaidiza aidha kuwajali pindi wanapokwenda kuzikwa, wanapowekwa ndani ya morgue, yani yale masanduku kule kwa mganga. Hata mimi nikiwemo nakwendaga pale kwa mganga, tunadai kama tunakwenda kuwaona jicho la mwisho, tunawaona wale wa ndugu zetu pale, tunaagana pale. Kama mimi narudiliaga pale pale kwa mganga, narudi nyumbani. Lakini kwa saizi pamejitokeza wakina mama wanawashindikiza hadi wenzao kule makaburini, wanawashindikiza hadi makaburini kwenda kusherekea mpaka seremoni zote za makaburini. Haya tunayo ushahidi, yani niseme kama juzi, haswa haswa juzi, wapo ambao tumeona na video kabisa wametuagizia.
Mjitandio wanayo na wengine wamefungia fungia mijitandio akafungia tu, yani kama tu vitambaa huku nyuma. Hukumu yao ni ipi ndani ya Uislamu hao akina mama baada ya kutoka makaburini na kurudi nyumbani? Moja. Swali langu la pili ni kwamba mashehe wetu
Utazingatia.
tunaomba, mimi naulizia kuhusu mtu anapoingia msikitini haswa. Sisi ni wakina mama, tunapoingia msikitini cha kwanza tunaambia tuswali sunna. Ikiwa kama tutapoingia msikitini tukaja tukakaa moja kwa moja, na nyie ndio viongozi wetu, hamtuhimizi kuwa mtu akiingia msikitini anapaswa kusali tahiyatu masjidi. Wengi wetu hapa tunaingia na tunakaa tu, hatusali masjidi tahiyatu. Kwa kweli na nyie mna kazi kubwa hapo. Mnabidi muhimize sana, kwa vile wakina mama aidha wabinti wengi wanapokuja wanakuja wanaikaa moja kwa moja, maana hatutekelezi sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hayo, acha niachie wengine. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe vizuri. La kwanza ukilitizama linachukua tabaka tatu. Kwanza, inajuzu kwenda kushirikiana na ndugu zetu kwenye vilio vyao. La tatu, la pili, je, kwenda kwenye morgue, maiti wa kikafiri yuko pale, anaweza kuwa ni ndugu yetu lakini si Muislamu, inajuzu katika Uislamu. Tatu, licha ya kwenye morgue, baada ya kuagana na maiti, mwili wa maiti pale, inajuzu kuishindikiza maiti ile mpaka kaburini akiwa ni mwanamke. Kwenye Uislamu tunajua inakatazwa. Akiwa ni Muislamu mwanamke ana ruhusa ya kwenda. Je, akiwa ni Mkristo inakuwaje? Karibu.
Naam. Maswali yake mazuri sana. Swali la kwanza la kuhusu kwenda kwenye morgue pale. Sasa inabidi tujue pale wanaenda kufanya nini mpaka wanawake wa Kiislamu wakatazwe. Wanakasi. Wanawake wa Kiislamu wanakatazwa kwenda morgue. Hawakatazwi. Wanawake wa Kiislamu kwenda morgue ikatazwe.
Kwa sheria yetu hapa nyumbani wanakwenda hawakatali.
Nimekuwa sikia kitu kama hicho, au nimesikia vibaya?
No?
Nisikia unasema kama wanawake wanakatazwa ikiwa ni Muislamu. Nimesikia vibaya.
Maanake Uislamu unakataza wanawake kwenda kwenye morgue.
Nadhani kwenda kwenye morgue inakuwa ni kumpiga jicho la mwisho, si ndio hivyo? Kumpiga jicho la mwisho. Kuhusu kumpiga maiti jicho la mwisho, Muislamu inajuzu. Hata kumbusu inajuzu. Unambusu, unamwaga, inajuzu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Umar hakukubali, amepanic. Akasema man qala anna Muhammadan mata, atakayesubutu kusema Muhammad amekufa, adribu unuqahu bisayfi hadha, na kata kichwa chake kwa upanga wangu huyo. Lakini watu wakawa wameona mtume alikufa kweli, lakini Umar niaje? Pakawa kundi limoja liko pamoja naye. Hivyo ndio kisi ilivyo duniani, sira ya Allah duniani. Kullu man jalasa julisa lahu, kila mtu atakayesema la kwake lazima atapata wenye kumsupport. Hata mtu aseme vitu hana dalili, hata mtu aseme vitu vya uongo waziwazi, lakini ashasema mimi ni shehe au mimi ni imam au mimi ni ustadhi au mimi nimesoma dini, atapata wafuasi. Ukitaka wawe wachache, lakini atapata. Hili tulizingatie zile habari zetu kwamba Aisha kuna wafuasi wake, jamani, mnamwacha. Hii ni lazima, hii ni lazima. Ala kulli hali, watu wa Islam, Abubakar alipofika pale akakutana Umar anawateza nguvu watu kwamba atakayesema mtume amekufa atampiga kwa upanga wake. Akaingia mpaka ndani kwa mtume swalla salam ili kuhakikisha asihukumu bila dalili. Bahati nzuri mtume alifilia kwenye chumba cha Aisha radhiallahu anha. Alipoingia akamfungua mtume swalla salam uso, akahakikisha kana kweli mtume amekufa. Akambusu, akasema laqad dhuktaha ya Rasulullah, umeuonja umauti, hautauonja tena. Amembusu Abubakar radhiallahu anhu, alimbusu mtume swalla salam. Hii inatupa faida na dalili kwamba inajuzu kumbusu maiti, kumpiga jicho la mwisho inajuzu, sharti tu kama unataka kumbusu awe ni maharimu wako, hiyo ni katika sharti. Haya basi, kwa kafiri, ndugu yako kafiri amekufa, ndugu yako kafiri amekufa, Je, unaruhusiwa kwenda kumuaga? Labda ni baba yako mwanamke, unaruhusiwa kumbusu. Labda ni kaka yako, huyu ni maharimu wako. Kwa kweli hatuna dalili za kumkataza, za kufarikisha hivi vitu viwili. Na asili katika haya mambo ni kwamba Allah anatuachia asili kwenye Qur'an akasema, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Katika Qur'an Allah anasema hakukatazeni kuamiliana na makafiri ambao hawajakupigeni vita na kukufukuzeni katika vijiji vyenu, kuwafanyia wema, na huyo ni katika wema. Kwa hiyo hatuna dalili ya kumkataza mwanamke kwenda kumaga ndugu yake kafiri huko ambapo mnaenda kuaga. Hiyo dalili hamna. Kwa hiyo inajuzu mpaka dalili itakapokuja kuharamisha. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu kushindikiza maiti ya kafiri mwanamke, nadhani ndio Kasim kwa kusudia hili, sikulisikia vizuri. Mwanamke kushindikiza jeneza ukaenda kuzika la Muislamu haijuzu. Vipi la kafiri? Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, giza juu yake giza. Yaani afadhali kidogo inaeleweka, umeshindikiza jeneza la Muislamu kidogo, japokuwa tuna maneno mazito zidi yako, afadhali. Sasa unaenda kushindikiza kafiri, giza juu yake giza. Na Allah anamwambia Mtume swalla sallam kwenye Qur'an, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. E Mtume swalla sallam, usithubutu kumsalia yeyote miongoni mwao atakayekufa miongoni mwao, wala kumshindikiza, yani kusimama kwenye kaburi lake, usithubutu. Kwa nini Allah? Kwa nini Allah asema sababu, innahum kafaru billahi wa birasulihi, wamemkufuru Allah na mtume. Kwa hiyo mtu akiwa ni kafiri, wakina mama tunawaomba msiendi kumshindikiza. Naam, mimi najua kuna ulama walikuruhusuni, lakini waliokataza ndio Qur'ani hii nimekupeni. Qur'ani iko wazi. Kwa hiyo kina mama, kama unapenda dini yako na unaogopa Allah atakuuliza, acha hizo habari. Nenda kilioni inatosha. Nenda kwa kilioni ukae pale, inatosha. Kuna ulama wengine walikupa ruhusa, hata unaweza kumpa pole, ukapeleka mkono mzito wa pole, ingawa kuna wenye wanakataza. Kwa hiyo nenda kilioni. Lakini kwenda kumshindikiza mpaka kule kwenye jeneza, kumshindikiza kwenda kumzika, kuna nini sasa? Msaraba uko mbele. Ah, mimi nita utime, una utime msaraba. Ah, utime sasa kule makaburini. Kwa hiyo inavyodhihirika, Allah alam, haifai.
Naam, swala la pili anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu wanapokuja msikitini kuswali tahiyatul masjid, lakini kuna wengi kina mama wakija msikitini wanafika na wanaikaa wanafuata darsa. Ipi hukumu yao?
Naam, muulizaji alikuwa mzuri sana wa kukumbusha mashehe na wadarishaji wawe wanawakumbusha kina mama. Ni vizuri kweli wawe wanawakumbusha na kwa umuman, kwa pamoja, kwa sababu ukimkumbusha mtu binafsi, ulimwona mwanamke anaingia akakaa, huenda iko msiku zake, na ulama kuna mazungumzo kuhusu mwanamke kuingia msikitini, iko na siku zake, na kauli ambayo inaonekana ina nguvu, wallahu alam, ni kwamba inajuzu mwanamke kuingia msikitini siku zake, lakini tu ajistiri, yani avae vizuri kiasi ya kwamba hatochafua msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, ingia msikitini uniletee msala. Aisha akamwambia niko msiku zangu. Mtume akamwambia inna haidhataki laysat fi yadiki, hezi yako haiko mkononi mwako, ingia. Kwa hiyo ikatupa faida kwamba kinachokatazwa ni pale penye mtu ataingia msikitini ukawa ulichafua msikiti, lakini ukijipamba vizuri ukajistiri vizuri unaweza kaingia msikitini, lakini hauruhusiwi kusali ile tahiyatul masjid. Kwa hiyo wakina dada, ni muhimu sana mnapoingia, kama hauko na udhuru wowote, kujitahidi kusali tahiyatul masjid, usikae mpaka usali. Lakini sisi tumekaa hatusali. Mimi nimesahau. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema msikia haya ngange mashallah.
Mimi nimesikia haya.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, manake ukumbusho wako unatugusa na sisi. Naam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn, mmoja wenu atakayepoingia msikitini asithubutu kukaa mpaka asali rakaa mbili. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye khutba ya Ijumaa, khutba ya Ijumaa ni wajib, sala rakaa mbili msikitini ni sunna. Iko hatua khutba ya Ijumaa akamwona mtu anaingia msikitini akakaa akakata jambo la wajibu, akakata khutba ya Ijumaa, akamwambia swali rak'atayn, sali rakaa mbili. Kwa hizi sunna zina mkazo mpaka kuna baadhi ya ulama wanasema ni wajibu.
Ukiziacha unapata dhambi, Ibn Hazm. Lakini sahihi ni sunna ya mkazo. Kwa hiyo kuanzia leo jitahidini msimu na sahau. Mama yetu Allah mjaze khairi kwa kukumbusha hilo.
Naam, kwenye swala hili tunapata faida unapokuja kwenye kikao msikitini, njoo na nguo nzuri za kukuhifadhi, kwa sababu kuna swala utayoswali hapo ya tahiyatul masjid. Sije unatia bazerishi ambayo inakubana ikaja kuwa shida baadaye unashindwa hata kuswali. Mungu atujalie tu tunakuja tumejeneza inshallah, tujeneze maisha yetu mazima.
Amina rabbal alamin.
Suala la pili anauliza muulizaji, nataka kujua tofauti ya swala ya ishraq na duha. Je, ishraq na duha kuna tofauti? Shekhe, na iwapo kuna tofauti, vipi muda wa kuziswali tofauti yake? Karibu.
Hakuna tofauti ya sala ya ishraq na duha, ni sala moja, kwa sababu sala ya duha inaanza kwenye ishraq, ndio wakati wake wa mwanzo unaanza, yani ishraq pale penye jua linachomoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisifia hii sala akasema, atakayekaa mmoja wenu akasali sala ya jamaa maskini au akasala sala ya fajr, labda kwa mwanamke au na jamaa, sala al-fajr. Ukamaliza kusali sala ya al-fajr, hukuwa na haraka, hukurudi kwenye kitanda, ukakaa ukafanya adhkar zako zile za baada ya swala, zikachukua mpaka ukafanya adhkar za asubuhi zile ambazo Allah ametuambia kwenye Qur'ani, wasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi. Ukiwa unasikia watu wanakusema vibaya, dawa tiba ya kusema vibaya ni dhikri za asubuhi na za jioni. Tiba. Ukisikia tu mtu anakusema vibaya, usikasiriki, usiumie, fanya dhikri. Allah anambia Mtume, subiria. Wanamsema Mtume vibaya, subiria. Kisha katika subira yako mdhukuru Allah, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Msabbih Allah, mdhukuru Allah kabla ya jua lijachomoza, adhkari za asubuhi, na kabla jua aljazam, adhkari za jioni. Kwa hiyo unakaa pale unafanya adhkari zako mpaka jua likichomoza, dakika ndogo 20 au 30. Likichomoza usifanye haraka kwenda kulala. Sali raka zako mbili za ishraq, yani za ishraq za duha, ndo duha inaanza hapo. Sali raka zako mbili, unalipwa kama uliyefanya hija na umra vilivyotimia. So useme kwamba mimi sitaenda kufanya tena hija, nishakuwa haji. Unapata thawabu za hija, hauwi haji, thawabu za hija. Watu watoa pesa zao nyingi, watu wanachoka, watu wanateseka, watu wanapambana kwenda hija. Eti wameweka zao tu kwenye msala wako kwa sawa nao. Ulipata tu thawabu lakini hukupata hija. Kwa hiyo hiyo ndo jawabu. Na sala ya duha inaendelea mpaka inda zawal, mpaka wakati zawal tunakurubia kuingia kwenye zawal. Nadhani hivi tuko wakati wa zawal. Zawal maana yake ni ule wakati jua liko katikati, wakati ambao hairuhusiwi kusali. Hiyo ni sala ya duha. Na ukiisali pia unaweza kusali rakaa mbili mwanzo hizo za ishraq ambazo ni za duha. Pia ukaisali saa tano saa tano. Pale pe jua limekuwa likali, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, salatul awabin, sala ya watu wenye kujikurubisha kwa Allah na kumrejelea Allah inakuaga ni saa jua linakuwa likali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah kwenye Qur'ani akawasifia mitume akasema mitume ni watu wenye kujirejea. Kwa hiyo mtume akisali sala ya duha kwenye huu wakati au kabla yake kidogo, unafananishwa na sifa ya mitume. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii sala ya duha tusipuuzie, ni nyeti sana, ni muhimu sana. Sasa tunapoingia msikitini, alhamdulillah kikao chetu kinakuwa saa 4 au saa 2 asubuhi. Ndio wakati wenyewe, ingia msikitini uweke nia mbili, nia ya kusalimia msikiti na nia ya duha, nurun ala nur. Wakawa walipata nuru juu yake nuru.
Naam, kuna mama alipandisha mkono huko. Inshallah Sheikh Ramadhan Gangari ampe aulize swali lake. Kisha tuna swali la mwisho kwenye karatasi ya sawa na muda. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Nashukuru kwa kunipa neno. Swali langu hili, wanaume wanaruhusiwa kuoa Wakristo wa kike, alafu wanaongea kuwa hawa wanawake wafunzwe dini hadi miaka 2, kama azae mtoto mmoja hadi wawili. Swali langu ni hili, huyu umri huyu wa kiume ataishi na huyu mwanamke, wanandoa ima walifunga ndoa ima wako kwenye kitendo gani kidini? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wanaume kweli ni kweli wanaume wanaruhusiwa kuoa Wakristo wa kike, lakini wanawake hawaruhusiwi kuolewa na Wakristo wa kiume, kwa sababu dini ya mwanamke ni dini ya mwanaume, atakuingiza kwenye Ukristo. Lakini wewe mwanaume mara nyingi, ingawa kuna wakati sivyo ilivyo, lakini sheria inasemaga wingi. Tuna kanuni katika sheria inasema la ibra binadir ashadh, kitu ambacho ni kichache huwa akitizama kwenye sheria. Kwa maadamu wanaume wengi wanawake wanawafuatiliaga, sheria ikapasisha unaweza kumwoa Mkristo ili umsilimishe kwa kondisio fulani. Miongoni mwazo iwe kwanza wewe mwanaume unajua dini ili umlinganie, sio wewe mwanaume mwenyewe ni wale wale wamejikunywa zake uji wa mgonjwa akajifia eti ndio anaenda kuoa. Si hivyo. Iwe mwenyewe unapenda dini, unajua dini, na yule mwanamke mwenyewe ukimuona gisi alivyo unaona huyu atasilimu. Na ndio maana hata Allah karuhusu hilo kwa hizo kondisio, akasema waziwazi kwenye Qur'an kwenye Suratul Maida, walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba idha ataytum ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala mutakhidhi akhdan. Inajuzu kwa wanawake wa Kiislamu, pia inajuzu kwa wanawake wa Kikristo kwa sharti kwanza wewe mwenyewe uwe si mzinzi, wewe mwanaume sio mzinifu, wewe mwanaume uwe sawa sawa. Idha ataitumuhunna ujurahunna, sharti ya pili umuoe umpe mahari yake. Sharti ya tatu, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Ukikufuru sasa wewe badala ya wewe kumuingiza katika imani, yeye ndio akaingiza katika kufuru, basi vitendo vyako vyote vimeanguka. Hii inatupa ishara kwamba mwanaume inabidi awe na imani. Mwanaume inabidi awe mtu wa madarasa. Kumuoa mwanamke wa Kiislamu. Tuko na wanawake wa Kiislamu wengi wanakosa waume. Wao hauone kabisa mpaka waende kwa Kristo. Watu kuna maswali maajabu mpaka mtu mmoja akaenda kumuuliza Sheikh Ibn Baz swali, inajuzu kuoa jini? Akamwambia yabni, mtoto wangu, mbona wanawake wa kibinadamu ni wengi sana mpaka waende kwenye jini? Kwa hiyo vizuri kumuoa mwanamke wa Kiislamu. Umar radhiallahu anhu aliwaona maswahaba watatu waliwaoa wanawake wa Kristo, akawalazimisha wawape talaka. Wapeni talaka wote. Tuko na wanawake wengi hapa wajane, wanawake wengi wanakosa waume. Mume ndio kusubutu kwa wanawake wa Kristo, si waolewe na Wakristo wenzao. Kwa hiyo ni makruhu, haipendezi, haipendezi. Lakini kuna wakati mtu anakutana mwanamke wa Kikristo anakuambia kaba qausaini au adna, pamebakia tu kidogo mimi niingie katika Uislamu, lakini nyumbani wananivuruga vuruga, watanifukuza. Hapo kama hizo inaweza kafikia mtu kawa ni vizuri kumuoa mwanamke wa Kikristo. Lakini mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanaume wa Kikristo haifai. Allah anasema lahunna hillu lahum wala lahunna hillu lahum wala hum yahilluna lahun. Wanawake wa Kiislamu sio halali kwa wanaume wa kikafiri, na wanaume wa kikafiri sio halali kwa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo ameuliza mama yetu, inakuwa vipi hiyo ndoa? Au katika ndoa au wako katika teatri? Tunasema wako katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hairuhusiwi kuishi na mwanamke bila hujamuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesikia kisa cha Safia, alikuwa Myahudi. Safia alikuwa Myahudi, alipochukuliwa katika vita ile washauliwa wale watu wake, maswahaba hawakujua kama ni mke wake, wakasema tuhakikishe Mtume kuna yule mwanamke, akimpandisha juu ya kipanda chake atakuwa ni mke wake alimuoa, na akimbakiza chini aende ashindikiza ngamia atakuwa ni kijakazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mguu wake akamshika Safia akampandisha mpaka kwenye kipando chake akawa naye. Masahaba akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Safia. Alimuoa, alikuwa Myahudi, na mahari yake kumwacha uhuru. Akamwambia na kuacha uhuru ulikuwa mateka, ndio mahari yako. Akawa mke wake. Na Safia alikuwa kwanza ni mtu mwingine, ni haki ya mtu mwingine. Jamaa alikuwa anaitwa Dihya al-Kalbi. Katika vita yule mtu anakamata, yule mtu anamuua mume wa mtu, mke wake anakuwa ni kijakazi wake. Huyu Dihya al-Kalbi alikuwa alimuua mume, yeye alimuua mume wa Safia. Kama kwenye darasa tumesema mtume ndiye alimuua, tunakusudia jeshi la mtume. Ikiwa jeshi la mtume limemuua, ndio mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema yako maksudi ili mtu asije sema ah, shehe anajigonga huko kwenye darasa tuambia hivi, huko anatuambia hivi. Tutakuwa tuna nabihi kiasi fulani. Ala kulli hali, huyu Dihya ndio alimuua mume wa Safia. Kwa hiyo Safia ni haki yake. Lakini Safia alikuwa ni mzuri sana. Safia alikuwa ni mzuri, na huyu Dihya alikuwa ni mbedui. Yeye wa bedui anataka kumuoa mwanamke amsaidie kulima, amsaidie kazi nzito nzito. Sasa wakawa walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumemuona Dihya yuko na mwanamke mzuri, hamustahiki. Kwa sababu kuna wanawake wazuri hawastahili baadhi ya watu. Unaona mwanamke mzuri anaenda kulima. Unamuona mwanamke mzuri unaenda kufanya naye kazi, sijui anakuwa conductor. Kazi nzito nzito kutana mpaka mwanamke anakuwa yani na mkono Yani huko unata mabobela, lakini umeshika mkono
Wa John Cena. Mkono wa John Cena.
mkono wa John Cena. Ala kulli hal. Kwa hiyo wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu mwanamke hamstahiki Dihya, inabidi wewe ndio uende kumchukua. Mtume akaenda kwa Dihya akamwambia Dihya, huyu mwanamke kwa kweli hakustahiki, tuambiane ukweli, huyu anastahili mimi. Dihya akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, mimi nikamata mateka. Mtume akamwambia usijali, nitakupa wanawake 10 badili yake. Sio unataka kulima tu, wa 10 watakusaidia kulima. Akampa wanawake 10, akamchukua Safia. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua Safia. Maswahaba waliendelea wakioa wanawake wa Kristo wakawasilimisha, walillahi alhamd. Hata Uthman alimuoa mwanamke anaitwa Naila tu bintu Farafisa na akamsilimisha. Uthman bin Affan alimuoa. Kwa kifupi, na akiwa ni Mkristo, wali wake itakuwa ni baba yake Mkristo. Lakini mwanamke akiwa ni Muislamu, wazazi wake ni makafiri, wali wake ni shehe. Na kuoana sio mpaka muingie kanisani, usikubali kuingia kanisani, mnaweza mkaoana shehe, kwa sababu ndoa sio lazima kuwa msikitini. Wakati wa Mtume swalla salam ndoa ilikuwa sio msikitini, ilikuwa ni sehemu huko nyumbani kwa mwanamke. Wallahu a'lam.
Naam, swali letu la mwisho ni hili liko kwenye karatasi hapa, lakini swala hili mama zangu, tujitahidi sana tusibizi na maisha sana na biashara. Tufanye vikao na vijana sana sana, kwa sababu miaka ambayo tunayo kwa sasa inaharibu vijana, wanakutana na mambo mengi shuleni, kwenye maligala. Kwa hiyo mama, kama hauna fursa ya kuikaa na vijana wako, iko siku utajikuta anakuletea mke amevaa msalaba shingoni. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali hii.
Amin.
Na kitu kingine, unakutana kina mama wanadai sijui wanaume wanaenda kutafuta wanawake wa Kikristo. Mbona mpendi kutembea na waume zenu jamani? Tembeeni na waume zenu. Uliolewa, mtu unakaa na aibu aibu, jilbabu yako nzuri unaiwekaga siku ya kitchen party. Hapana, weka vitu, mwambie mzee, hani habibi la azizi, twende kwa shangazi tukatembee. Tena unamshika mkono, si mume wako Sheikh Juzu, barabarani tena mnatembea kwa mwendo wa maidoido, na sisi tukiona tunasema masha Allah. Na attention, ukiona mme hataki kutembea tembea na wewe jichunguze, labda upendezake, lakini sio mwenye wako nje inshallah. Swala lingine linasema, Shekhe, niliona kwenye YouTube mawaidha unasema Uislamu bora ni wakati kwa kati, lakini sikuelewa ulikusudia nini, na ndio swala letu la mwisho.
Kwa kati ni swali zuri ameuliza. Nashangaa kusikia hii haieleweki na ni maneno ya Mtume swalla sallam. Mtume akasema sadidu. Sadidu, ulama wote wanafasiri kwamba sadidu maana yake Waislamu kuweni kati kwa kati. Lakini kwa nyinyi Waislamu hamlaumiki. Kwani kwa sababu mnataka kusoma kwa mashehe zenu. Lakini akiwa mtu mwenye dini asielewi hili ndio analaumika. Au mathalan mtu awe shehe asielewi hili inakuwa analaumika kwa sababu ya hadithi mashuhuri. Na analaumika zaidi akiwa atapinga, atakataa. Kwa hiyo kuwa kati kwa kati kama kisi tulivyosema kwenye khutba, Uislamu wetu nyanja zote, Uislamu wetu ni kati kwa kati, nyanja zote. Hakuna mtu analipinga hili isipokuwa labda muanid au jahil. Ima mtu awe ni mkorofi, hataki kusikia vipya kutoka kwa asiyekuwa yeye, au mtu labda ajui, anapewa udhuru. Uislamu wote ni kati kwa kati, sijui shehe hata mmoja alikataga hili. Mtu mmoja akwambia wako, mwambie akupe tu shehe mmoja, alisema kama Uislamu sio kati kwa kati. Na ili unifahamu basi nikupigie mifano, bila mithali yatadhihu almaqal. Kama mifano maneno yanaeleweka. Tatoa mifano kadhaa, wa illa nikiamua kutoa mifano naweza kutoa hata mifano 100, lakini acha nitoe tu midogo kutokana na wakati. Mfano wa kwanza, tuanze kwenye aqida, mifano kadhaa. Aqida ndio mlango mzito katika Uislamu. Katika aqida pako kundi linasema Muislamu akifanya dhambi kubwa huyo ni kafiri motoni. Mathalan Muislamu unasali pamoja nasi mashaallah, lakini bahati mbaya unalewa au umezini, wanakuambia ukafiri, anastahili kukata kichwa, au ni Uislamu wako. Pakaja watu wengine wakasema la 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 la, huyu ni Muislamu mzuri, cha muhimu ni imani. Cha muhimu ni imani. Ukiwa mwaminifu ukakubali shahada alla ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah, fanya utakayo. Imani haiwezi kudhurika na kitu, hauwezi kudhurika ukiwa na imani.
Hao wote hao wamekaa sawa, wakarahisisha. Ahlus Sunna wal Jamaa wakaja, Mtume akafundisha akasema huyu ni mwana imani. Mtu akisali akazini ana imani kutokana na sala yake, na pia ana uovu kutokana na zina yake. Hiyo ndio katika wakati. Imeeleweka vizuri? Alhamdulillah. Mfano mwingine kwenye aqida, walikuja watu wakasema Allah kupanga makadara, kwa sababu Allah akipanga makadara akasema hawana wapangie watu motoni, kisha akawaingiza motoni, atakuwa alizulumu. Na Allah akataka kwenye Qur'an, inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a, Allah kwa dhulumu. Hawa wamesema. Pakaja watu wengine wakasema la la la, Allah shagapanga, nyinyi subiria tu hapa cha Mungu ashakupangia. Ujitahidi uvae majilbabu yako manikabu yako, kama ni wa motoni wewe ni wa motoni tu. Wakasema hivyo. Lakini Mtume akawafundisha maswahaba la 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 la, Allah alipangaga makadara na akamwekea mtu utashi. Kwa hiyo kuona muomba kila siku Allah makadara akupangie mazuri, na ujitahidi kupambana na nafsi yako ili uingie peponi usiingie motoni. Na ndio maana hata kwenye hadithi Allah atasema hivyo siku ya Kiyama, wanadamu ni vitendo vyenu nimekusabieni leo na kulipeni. Kwa hiyo inabidi mtu kujua makadara, yani maana yake ajue kama pana utashi wa Allah na utashi wa kwake. Maana yake tuka katika wakati wa matashauna illa ayasha Allah, nyinyi hamwezi kutaka mpaka Allah atake. Kwenye kabla ya aya liman shaa minkum ayastaqim, atakayetaka miongoni mwenu awe na istiqama. Kumbe mimi naweza nikataka nikawa mtu wa msikitini, naweza nikataka nikawa mtu muaminifu. Kisha Allah akasema wa matashauna illa ayasha Allah, lakini hamwezi kutaka mpaka Allah atake. Kwa hiyo hapa katika masala Waislamu wako katika wakati. Pia katika masala ya aqida utakutana kuna watu wakimwona mtu anafanya bid'a, mathalan anaweza kuwa ni shehe wetu tunamjua kwa uzuri mashaallah na nini, lakini ameteleza akafanya bid'a, moja kwa moja ni mtu wa bid'a au amekaza. Lakini pia kuna watu wengine ukitaka wafanye bid'a zikuvunje kichwa, wewe ni mtu wa sunna, mtu mzuri, au amerahisisha. Lakini katika wakati Waislamu wanakuja wanasema wale Waislamu wakati mtu akifanya bid'a kama yuko na mambo mengi ya sunna, tunampa udhuru kwanza, tunamlingania, tunampa nasaha, tunamvumilia, tunaenda naye pole pole, bana umekosea, sio hivyo na nini, kuliko kumpiga vipondo na kumuhama. Unaweza kusababisha ndio akasema haya wamenihama, acha nende kule kule. Lakini tukimkurubia, tukamhurumia, tukamvumilia, ndiyo nasaha ya mashehe wote wakubwa wakubwa wengi wanasema mkimuona Muislamu wenzenu ameteleza au ameteleza katika uovu, mathalan tasawwur kama hapa tunamjua mwanamke katika kundi letu ana uovu, tuikae sisi wote tumtenge, asiwe anakuja katika kikao chetu. Haiwi hivyo, bali tunaanza kumnasihi kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio katika wakati mtu akikosea tunamvumilia, tunamnasihi, tunakuwa katika wakati, sio kumtenga kwanza na si kurahisisha kusema mwacheni ajifanyie, tunakuwa katika wakati. Hii ni mifano katika akida mitatu. Nimekwambia nikitaka kupiga mingi inaweza ikawa mingi, lakini tukienda kwenye fiqh ndio utanielewa vizuri. Wayahudi wakasema kwamba katika hotuba yangu ile nimesema kwamba Waislamu tu katika wakati baina ya kundi zingine zote. Pia Ahlus Sunna wal Jamaa wako katika wakati baina ya kundi baina ya dini. Waislamu wako katika wakati baina ya dini zote, na pia Ahlus Sunna wal Jamaa wako katika wakati baina ya kundi zote. Twende kwenye fiqh. Kuna Waislamu, acha kwanza mfano wa Wayahudi. Kuna Waislamu nao ni wasufi. Ndio ilikuwa ni hotuba yangu ya jana, nimechezea chezea hapo. Wao wanasema masufi, Allah akikupangia utapata riziki, utapata. Kwa hiyo jende zako msikitini usali mpaka wote sijida kama kifuu cha nazi, haina neno. Usali uache kufanya kazi, mkiwa atakula nini? Ndio utakutana watu wako zako maligala, piga story. Bwana wewe ndio utafuta, kuna watoto na familia, hasikia haulizwi. Allah taruzuku, Allah taruzuku. Hawa jamaa wamekaza. Pakaja watu wengine wakasema jamani, bila kutumika hauli. Hao ni Mu'tazila. Lazima mtu apambane, atafute mpaka wakaweka kaida yao mbovu, kanuni yao mbovu inasema ukizaliwa maskini sio kosa lako, lakini ukifa maskini ndio kosa lako. Maana yake kila hela za drug, hela za mayatima, pote ile mbali, almuhimu usifi maskini. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wakaja katika wakati wakasema jamani, naam, Mungu ndiye anaruzuku, lakini pia na sababu. Fanya sababu na Mungu ndiye anaruzuku. Unaona kisi walivyo kati kwa kati. Mfano mwingine, Mayahudi wakasema mwanamke akiwa msiku zake huyo ni uchafu, wala silali na wewe, mtengenezee chumba chake kule peke yake, wala sikujongelei kula pamoja nawe, uchafu mtupu. Wanaswara wakaja wakasema hawa ni wakaziaji. Sisi tunasema hivi, mwanamke akiwa msiku zake hata tendo la ndoa haina neno, uwe ni mke wako. Lakini Waislamu wakaja kati kwa kati wakasema kula naye, lala naye, lakini hapana tendo la ndoa. Unaona jinsi tulivyo kati kwa kati. Hiyo ndio kati kwa kati, mifano yake ni mingi sana kwenye nyanja zote nimesema. Nikiamua kuitoa hatutatoka hapa, wallahu a'lam.
Na mpaka hapa tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe shekhe wetu.
Allahumma amin.
Tumefaidika mengi na shekhe, huenda kina mama wakasema tena tunakuhitaji leo, muda ulikuwa mdogo. Inshallah ujitahidi hiyo siku na wewe kuamka mapema. Kwa hiyo ndugu zangu, umoja huyu umetukutanisha hapa.
Busia. Yangu kipundu.
Bila shaka tunapokutana hatukosi madogo madogo na makubwa makubwa ya kuchangia, kwa sababu tumekutana na ni lazima tuchangie. Hatuwezi tukapata maendeleo bila kuwepo na pesa. Kuna mambo mawili. Kuna shirika la Idena kwenye tawi la hapa Kanyosha, na Idena hiyo hiyo inatusaidia mambo ya mazishi, mambo ya sanda na mengineyo. Lakini kwa sasa siku ya leo tutajitahidi kutafuta angalau kidogo cha kusaidia mafuta ya gari ya kwenda kwenye mazishi. Pia kuna jambo la pili, tunaelewa ya kwamba kina mama kuna kiwanja chenu mnacho, na kiwanja hicho kwa sasa kinahitaji baadhi ya makaratasi. Mmekadiria ya shekhe, zawadi ya shekhe tunaomba muisogeze. Shekhe, kina mama wakanyosha wamejumuika pamoja wakasema, na yule ambaye ana sadaka yake sio vibaya anaweza kaileta, lakini tunaomba zawadi ya shekhe ije.
Sema njoo njoo njoo. Sadaka zije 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 zije.
Zawadi ya shekhe kwanza, kwa jina la shekhe. Shekhe simama.
Njoo na wewe bwana.
Simama shekhe, simama ukabidhi zawadi. Zawadi ya shekhe kwanza. Zawadi ya shekhe, shekhe sogea ukabidhiwe. Shekhe sogea ukabidhiwe zawadi. Naam, karibuni mama. Mkabidhini shekhe zawadi yake. Shekhe, hiyo ni zawadi yako. Hiyo ni zawadi yako, yeye ndio hiyo. Nganga alifanya ufuko unapokea zawadi umwekee shehe pembeni. Hiyo ni zawadi umoja wa kina mama Kanyosha umemzawadia Shekhe Abdul Hamid. Kijana, chukua picha ili tuende haraka muda wa swala. Naam, zawadi ya pili, kina mama wa Kanyosha walisema hawawezi kukupa zawadi peke yako. Wanaelewa ya kwamba wewe utulivu. Simama hapo shekhe, bado simama hapo. Wewe kuwa na utulivu wa kuja kwenye madarasa, bila shaka kuna message nzuri zinatoka kwa watoto. Kwa hiyo ukawa na utulivu wa kuja kwenye darasa. Kwa hiyo na yeye wamempangilia zawadi yake inshallah. Leo zawadi ya pili nakuja ni ya mke wako.
Nyuma ya mwanaume kuna mwanamke.
Naam?
Nyuma ya mwanaume kuna mwanamke.
Na nyuma ya mwanaume pana mwanamke. Naam, shekhe amenikumbusha. Hiyo ni zawadi ya mke wako Minatullah, Mama Sudes. Kwa hiyo tutaomba hiyo mfikishie. Kwa hiyo nayo sio ni zawadi akawa anatetemeka, sijui misafara ya Burundi ishi, atakuja kutoa dawa inshallah. Naam. Naam, kuna zawadi nyingine ya tatu Sheikh. Bado hazijaisha. Hiyo zawadi ya tatu kina mama wamesema, Shekhe, uko hapa unafanya misafara ya kidawa Buterere, Cibitoke, Kinama, ukishirikiana na mzee wetu mjomba wetu Sheikh Ngange Khalid Mabeti. Wakaona wanataka katika hiyo misafara kuna wale watu wajaliwa kukufata, lakini wachangie thawabu angalau essence ya gari ambayo inakupeleka. Lakini hiyo zawadi hiyo ni ya kwako kwa misafara ya dawa na wenyewe wajipatie thawabu. Lakini nitaomba mbadilishe kidogo, msimamizi wako ambaye amevalia nguo za baba harusi ndo angepokea kama msimamizi wako Anko Ngange inshallah, kwa sababu yeye ndo anajua misafara yote inakwenda aje. Huwa aniangushi kwa kupendeza Sheikh. Anakuwa kila mara anajiandaa. Hiyo ni zawadi kwa sababu ya mafuta ya gari ya kukutembezeni kwenye nafasi zote za da'wa inshallah. Kwa hiyo inshallah Sheikh Abdul Hamid ungechukua maiki ukatoa neno ndogo kwa wakina mama kwa zawadi hizo ambazo amekutoleeni inshallah. Mpe maiki Sheikh. Chukua hizi pesa.
Na ni kwamba ni raha sio raha, ni pepo sio pepo. Allahu akbar. Mama zangu, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri katika maisha ya duniani, kaburini na mpaka akhera, na mfe tukutane na mtume wetu Muhammad katika pepo ya Firdaus. Ni kwamba kabla ya Sheikh kutoa shukurani, sitaongea mengi zaidi. Nimekuja katika kikao ambacho ninakifahamu na ukarimu wa mama zetu, mabinti zetu. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipeni. Na asli tofauti, Mwenyezi Mungu awakinge na amali za sheitani, awape subra, awape hikma, awape nguvu za kutumikia dini yenu, na awape kila kizuri hapa duniani, kaburini mpaka yaumul qiyama. Kwa hiyo shekhe bado angaliki hapa na taratibu zinaendelea. Shekhe ataondoka hapa tarehe 24 kujielekeza katika nchi ya Uingereza. Wallahi shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu Shekhe Yusuf. Na mpaka sasa wallahi nakuwapieni badala yake hajapatikana. Kwa Mwenyezi Mungu amesema nitaacha watoto ambao watakuja kuwa mubadala Kuhusu baba yao. Ndio hivi vichwa mnaviona vinafanya madarasa tofauti. Na mashehe zetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape khairi katika kazi ambayo wanaifanya. Tunaomba sapoti zenu katika njia zote, ikiwa hali, mali, nguvu, mpaka siku shekhe ataondoka katika mji huyu wa Burundi kujielekeza katika mji wake wa kawaida hivi sasa katika uhamiaji katika nchi ya Sweden. Na shekhe na yeye anataka kumalizia kama shukrani dakika ndogo, alafu waadhini tusali inshallah sala ya jamaa inshallah. Shukran.
Naam, wallahi kwa kweli tunatoa shukurani ya dhati. Nilikuwa namsikia ndugu yangu Bwana Khalid Mabeti kwa jina maarufu Ngange akiniambia kikao cha kina mama hapa Kanyosha kimepiga fora. Sasa nilikuwa sijui ni aje, nimekutana kweli kiko yulu, chambo cha Wakongomani kiko yulu kabisa, mashaallah. Kwa hiyo sina la kusema isipokuwa ni kama jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu. Mtume anasema mtu akikufanyia uzuri mlipe, fa in lam tajidu fad'u lahu, kama hautapata la kumlipa basi muombe dua. Namuomba Allah tabaraka taala akupeni maisha ya utulivu. Namuomba Allah tabaraka taala akupeni riziki yenye mzunguko, unaipata unaitoa. Namuomba pia Allah tabaraka taala akuruzukuni vitendo vizuri daima. Pia namuomba Allah akupeni pepo bila hesabu bila adhabu. Na namuomba Allah akupendeni na akupeni mapenzi ya wanaompenda Allah. Pia akupeni mapenzi ya vitendo ambavyo vitakukurubisheni kwenye mapenzi ya Allah tabaraka taala. Na muomba Allah akupeni maisha mazuri na akupeni kifo cha mashahidi, na ajalie mtakapokufa muishi na mitume, na pia akubali dua yetu Allah tabaraka taala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na mpaka hapa tutakuwa tumehitimisha kikao chetu. Tunamwomba Allah hivyo kuleteni salama, aweze kukurejesheni majumbani kwa usalama. Na kwenye darsa shekhe alisema inajuzu kusifiana. Shekhe, umependeza. Kwa kweli umependeza. Na naamini kwamba kiongozi wako mjomba Khalid ndo anakupangia mavazi. Naam. Si vibaya kukumbatiana nkongange. Kwa hiyo kumbatianeni, mmefika salama, kikao kimeenda salama. Ndo mapenzi shekhe, muweze kusameheana mliokoseana. Inshallah, na mkimhitaji tena shekhe mtatuma ujumbe. Simameni, kumbatianeni. Naam. Wewe akikasirika tu mrukie hivyo hivyo. Na shekhe aliyokufurahisheni akasema leo kwa upande wenu, hajaruhusu wale ambao wanataka kuwa wake wawili. Kwa hiyo salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.